Vipi kama kawa, wananiita Andrew na in the building niko na Irene mjasiriamali. Mambo vipi Irene?
Poa kabisa.
Uko fresh? Yeah, wewe ni mjasiriamali na una inspire wanawake wengi na vijana wengi sana mtaani. Yeah. Hongera kwa hilo.
Asante.
Mwanzo tunataka kujua kabisa Irene ni nani? Maanake mimi nakutambua kama mjasiriamali. Unatuzia nguo, viatu, pamba kali. Mwanzo Irene kabisa ni nani?
Irene ni mfanyabiashara,
Naam.
mpole,
Naam.
mcha Mungu. Yeah.
Kizazi sana. Na muda ambao umepita Irene, kama mseme miaka 4 ambayo iliyopita, hukuwa na hii duka, hii duka ulikuwa umefunga mali kwengine ama ulianza hapa hapa? Nataka kujua hiyo.
Before nilikuwanga nimeajiriwa kwa M-Pesa.
Yeah.
Alafu nikafanya kwa muda almost 5 years.
Naam. Yeah.
Yule bosi wangu akaja akaniachia ile kazi.
Yeah.
Akawa ametransfer kutoka Mombasa akaniachia hiyo biashara.
Yeah.
Na mimi nikaiendeleza. Katika hiyo biashara M-Pesa nikaweka business ya kuuza shoes za madem.
Nakumbuka.
Nikaongeza shoes hapo na M-Pesa.
Yeah.
Nikaendelea. It's like hiyo kwa hizo viatu nilifanya a year. Kule kuchanga changa nini, niko na M-Pesa yangu kidogo kidogo, kitambo mwaka uishe nikawa nishaweka pesa yenye naweza fungua biashara nyingine.
Ilichukua muda gani? Manake wajua hapa hapa kuna dada yetu hapa mmoja hapa anaitwa Subra ambao watu wengi hawana. Ilichukua kama muda gani ndio mambo yote yajakamilike mpaka uwe hapa sasa hivi?
Kama mwaka.
Almost a year.
Nilikuwa nimepangia juu nilikuwa najiwekea 200 per day.
Wow.
So najua hii before mwaka iishe nitakuwa na like 70 ndio nianzishe hii business.
Bado hiyo M-Pesa iko ina operate na bado hizo viatu unaendelea kuuza ama hiyo biashara uko umemwachia nani? Iko vipi yani?
Hiyo biashara ndo nikafungua hii kazi, hii nilifungua 2017 Feb.
Yo. Yes.
Bado nilikuwa still na hiyo M-Pesa na viatu.
Yo.
Lakini nikakuja nikaa nimeweka mtu aniangalilie hapa. Juu nilikuwa nataka kwanza hii ikuje ishike kwanza.
Yo. Ishike. Inoge.
Nikaa nimeweka mtu aniangalilie. Lakini sasa ikawa ni ile niko kule customer mimi bado mimi ndo nauza. Baadaye ikuwa mbali ni karibu tu.
Yo. Yeah.
Niko kule nakimbia huko. Alafu ule mother, yani ni mtu nilikuwa nimemwachia pia aeke business yake pale kando nimsaidie.
Yo.
Alafu yeye akiniangalia tu hapa.
Naam.
Lakini nikaona haikuenda juu customer wakija waelewani na yeye.
Ah.
So huyo mwaka kitambo ifike nikaona ilikuwa tu 2017.
Naam.
Kija ifika August mimi nikaona tu heri nihamie hapa na nifunge kazi ya.
Ukaamua kufunga kule sasa ukaacha hiyo.
Nikafunga kabisa M-Pesa, nikauza line na nikakuja hapa.
Ah. Kila kitu ukaamua kuja kuconcentrate na hapa sasa.
Sasa kazi yangu ikawa ishapika, customer washakuwa, nikaona acha nishikilie hapa sasa.
Yeah. Na pengine mimi naona kuna pamba kali hapa. Unajua hata mimi pia huwa napita hapa naja nachukua nini. Sasa hizi wewe unazitoa wapi hizi nguo? Unazipata vipi? Ama unaenda tu pale marikiti unachukua, wewe unazitoa wapi?
Hizi ni za kuchanganyika. Kuna zenye nachukua marikiti Tanzania na Nairobi.
Kote unaenda.
Tanzania nishaienda sana sana hapa. Unajua za hapa ni ile ukipata customer haraka na nataka oda ya haraka, inabidi nikimbie town nichukue.
Barida sana. Na wewe una dress wasanii, maanake sana sana wanaona status zako zinatawala sana, yani appreciations kutoka kwa mafans wako, not mafans, I mean customers, you know. Ushai dress msanii yote maybe? Maanake kuna kipindi fulani hapo nyuma niliona umeweka status wasanii fulani kutoka Bongo TZ, ukawa umebrag sana, yani umeona ni hatua kubwa sana ambayo umepiga ya katika maisha yako na kazi yako.
Okay, mi kutoka Tanzania tu ni ile huwa napenda sana ma design. So huwa na follow niangalie zile pamba zenye wanavaa. Sijawahi to hapa tu mtaani. Unamjua PJ Chris?
Yeah, I know.
Ashaivaa vest zangu sana.
Wow.
Alafu kuna vijana wadogo wenye wanaimba mtaani na madanza.
Yeah. Upcoming artists wanakuja, yeah, yo.
Mimi huwachukulianga hizo Nguo.
Kizazi sana. Swali lingine nilikuwa nataka kujua kutoka kuna huwa nakuona sana wapenda huyu msanii anaitwa, hebu wamjua, si unaona anacheka anamjua. Kwa hiyo ehe.
Mimi napenda wasanii. Unajua mimi napenda kufollow maselebu wengi.
Lakini wewe sana kidogo ni kama upendo sana umezidi. Manake mpaka unampost. Anaitwa nani? Tukumbushe.
Mi kuna wale maselebu wa juu huwa naangalianga sana.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Jason Derulo, Jacob Latmore, wako wengi.
Ya, tosha tosha Jason Derulo. Ye nani? Anakuinspire vipi? Ni crush wako ama ni vipi yani?
Ah ah,
Unajua kuna mtu ambaye ana crush.
si mambo na crush.
Ah.
Kuna nguo zingine, kuna jacket zingine uvaanga. Huwa naangalianga sana zile jacket uvaa. Kuna mavest pia.
Yo.
Napenda design zake shoes.
Yo, you already know. Yeah. Hustle na Andrew ni show moja ya kijanja sana mtaani. Na in the building tuko na Irene, ndo anamwagika, anafunguka, anatiririka, na mimi hapo wako Andrew. Wakati kipindi ambacho unaanza hapa, duka yako ulikuwa unaiita Top Stars Fashion. Top Stars Fashion. Baadaye naona sasa umeamua kuibadilisha jina, unaita Irene Top sijui Collections. Mbona ukaamua kubadilisha jina? Kwa nini? Ama maybe ulikuwa umedandia jina la mtu mwingine, why? Mbona ukaamua kubadilisha jina?
Jina tu imebaki tu ile ile Top Stars. Lakini nikitaka kujimarket either kwa WhatsApp, Facebook, huwa naeka Irene Trading Fashions.
Yeah, I see.
Sasa ndo watu wajue ile jina langu. Sasa nataka ile jina langu pia.
Tambulike. Kwa hivyo wakati ambao unaanza huko juu,
Top Stars si ni jina ya duka.
wow.
Lakini pia Irene zote ni zangu.
Amazing. Hapo nyuma kipindi kwa M-Pesa, mbona uliwaza ukaanza kusave? Nini ni kuinspire ukasave mpaka ndio ukaamua kuja kufungua biashara ya nguo, kama kuja kufungua duka la nguo, sio hukuenda kuuza mahindi, hukuenda kuuza makaa kama watu wengine wenye, ama hukuendelea kufungua M-Pesa zingine? Nini yani ilifanya mpaka ukaamua nini kwa nguo, kuinvest kwa nguo, why?
Okay, mimi huwa napenda sana fashions.
Wow.
I like fashions a lot.
Yeah.
Yeah, alafu upenda tu kukuwa smart. Na niliangalia pia nikaona mtaani maduka nyingi watu wameconcentrate na nguo za wanawake.
I see. Yeah.
Wanaume hawajaangaliwa sana.
Yeah.
Ndio sasa nikaona nifungue duka la nguo za wanaume ndio pia vijana mtaani wapate kujua kung'ara.
Kizazi sana. Nikiangalia katika mtandao wa kijamii Facebook, unajiita Irene the Grace. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 Agosti saa 1:31 asubuhi ulipost picha yako na ukaandika hii caption: "The greatest courage you can ever possess is the courage of choosing yourself even when no one is choosing you." Kaandika dressed by Irene Trading Fashion. Hii caption nini ilifanya mpaka hii nini hii caption uilete, ama uliwazia nini kwa akili yako? Maybe ushakuwa disappointed mahali ama usha nini yani ilifanya hiyo? Maanake ni asubuhi, kuna mtu siku maybe alikuwa amekuhurt kulala na kinyongo nini? Tueleze.
Ni tu ile kuencourage watu.
Yeah.
Alafu pia mi nimeona vile nimepitia ungumu kustahimili na hii biashara nikafikia mahali niko.
Changamoto.
Nikaona ni vizuri kuencourage watu. Mi nimepitia mengi.
Yeah, I know, I know.
Watu wamekudiscourage.
Yeah.
Sasa nikaona nimezidi kuwa too strong.
Yeah.
To watu wanakuonyesha hauwezi make it.
Wow. Are you dating ama maybe are you seeing somebody?
Hiyo ni private life ba.
Sioni.
Hiyo ni private life ba.
Wow, amazing, amazing.
Hapo mi sipendi show.
Yeah.
Mi na deal na business, business only.
Yeah. Alafu pia kuna kijana hivi mvulana huwa wapenda kuweka sana na kuposti sana naye, maybe unamvalisha nini. Huyo sasa ni mtu ambaye unamvalisha ama maybe ni mtoto wako, ni mtoto yani nani? Mbona mko na ukaribu sana naye? Juu kwa kila nini lazima saa zingine mpaka unamweka mpaka profile katika nini zako, social media zako. Ni nini yani inachangia hiyo ama ni nani? Kwa ni nani? Juu mtu inaonekana kama special sana kwako.
My son.
Wow.
Yeah.
You are blessed with a son.
Yeah.
Hiyo ni poa sana, kizazi sana. Then Irene, wajua hakuna kitu kisichokuwa na changamoto. Changamoto ziko katika maisha, na pia vile vile tunajua changamoto hupendezesha maisha na kukabiliana nazo ndio ipo tafsiri yenyewe ya maisha.
Au sio?
Yeah.
Ya, ni changamoto gani unazopitia hapa?
Ni nyingi sana zenye huwa tunapitia.
Yo.
So naweza kuzielect moja.
Ni changamoto gani hapo ushaipitia mpaka yani ukasikia da kwako karibu kufunga kazi yako kabisa, yani uende nyumbani? Ni kipindi cha corona kilipokuja ama ni juu? Maanake nakumbuka nishai kuja wakati wa corona nikakuuliza Irene, wasikia biashara inaenda vipi? Ukaniambia wewe unaomba Mungu sana, unaona tu kila kitu iko sawa.
Mi kugive up hiyo si mambo yangu kabisa.
Was it normal for you?
Hata huwa sifikiri kitu kaa hiyo.
Yo, Irene hapa anatuhimiza kwamba you are never a loser until you quit trying, si ndio? Yeah, you are not a loser until you quit trying. So Irene, wajua you inspire a lot of teenagers, you inspire a lot of people including me, I myself. Kwa kazi nzuri ambayo unayofanya na bidii yako ya mchwa isiyokuwa na kifani. Sasa Irene, uko na lipi kuna la kuambia wale madada zetu pale nje wamezoea maisha ya kudanga kila siku, unawapata vilabuni, wanawapata wapi masponsa, wako mbio mbio, wako mbioni. Unaweza kuwashauri nini wewe? Juu manake wewe huna hizo, wewe si tegemezi tena. Unaweza kushauri nini?
Chenye naweza kuambia wenye wako nje, wenye wanaona hali ya maisha inaweza kuwa ngumu, ni mtu waanzi yani juu juu, ni mpaka uanze somewhere na ni mpaka ustruggle.
Yeah. Yo.
Hakuna kitu inakuja kwa urahisi.
Yo.
So watu hudharau zile biashara ndogo ndogo za mtaani kama kuuza viazi nini, au wasichana wenye wanakimbilia mambo kama hizo.
Yo.
Mtu hata akafungua kabiashara kadogo pale nje kakuuza viazi na umepata umeingiza hata 100 yako 200 yako, hapo ndo kunatoka hata uje ufungue hata hoteli, utoke hapa hata ufungue kitu kubwa.
Yo. Yeah.
Mi na believe mtu huanza mbali na ni kujipanga tu. Alafu tena kitu ya maana sana, watu kuweka Mungu mbele.
Tumtangulize Mungu kwa kila mambo, kila jambo.
Kabisa. Mi najua ukiweka Mungu mbele hakuna kitu inaweza kukushinda kwa hii dunia kabisa.
Yeah. Wow. Wow.
Hiyo ndio kitu huwa najua.
Wow.
Yeah.
That's really amazing. Na kipindi ambacho ushajaribu kazi ingine kufanya, maybe ushaajiriwa, manake umesema umepitia mambo mengi, umepitia hard times katika maisha, ups and downs. Ushifanya kazi ingine kando na biashara?
Yeah, mi nishaifanya kazi, nilikuwa nimeajiriwa.
Yeah.
Nimefanya shipping, clearing and forwarding.
Wow. Pale poti tu.
Yeah, nikaenda nikafanya attachment port, nikafanya na kampuni, lakini kwa kuwa kuna changamoto. So ile kuajiriwa kuwe permanent kwa kazi ya mtu, so unaelewa tu mambo ya wanawake, kwa hizo kazi huwa ni ngumu.
Yeah.
Juu utapata mtu atakwambia mambo kama anakutaka kwanza ndo uninyo kwa ile job.
Yeah. Atoke na wewe mwanzo ndio usitike kwa ile kazi.
Sasa mi nikaona hiyo ni ngumu.
Wow. Kama kuquit.
Nikaamua kukuta, alafu na ile kazi unafanyishwa kazi na malipo yenyewe unaona hakuna. Si unajua kazi za town fair nini, na ile kidogo unapata unaona hata haiwezi kukufanya chochote.
Eh bana eh.
Ndio mi nikaamua kuajiriwa kwa M-Pesa.
Sasa bana tunapiga gumzo hapa na Irene na umesikia venye amesema katika kazi za kuajiriwa, wale mabosi wale huwa wanapenda sana kuonyesha wanawake unyonge. Anakuambia bana, ndio wewe kuhudumu katika hii nafasi mpaka mwanzo, fanyie hivi, nifanyie favor hii. No, usikubali hiyo. Kileta hiyo mambo, achana na hiyo kazi, hiyo kazi ikae na ushike mambo mengine. Yeah. Sasa Irene, toke kule uje huku, umefika hapo, umefika sahii ni yani ni kitu gani wewe uko nacho cha kujivunia haswa kwa hao wenzo hao kwa katika hii biashara yako, na pia vile vile kitu gani unajivunia kwa makastoma wako, yani una makastoma wako unaweza kuwaeleza vipi, wako namna gani yani?
Mi wajua ile kitu huwa najivunia sana kwa biashara yangu.
Yeah.
Mi hupenda vile mimi siuzi tu nguo ndo nipate pesa ama yani nifanye tu biashara, but mi hupenda sana kuona watu wakiwa smart.
Yo.
Mtu akuja akuambie kule nje naambiwa hivi na hivi.
Wow.
Yaani mimi hiyo kitu inanipa raha sana nikisikia watu wanasifiwa zile design zangu.
Yeah.
Alafu ile mtu ameng'ara, hiyo kitu pia mimi hunipa raha sana hiyo tu. Apart from tu ile uuze upate pesa, lakini ile passion ya kuvalisha mtu akae smart, mi hupenda sana.
Yeah.
Siuzi tu juu nakuzia, nataka pia utoke smart, hata kule nje ukionekana unaniletea wateja.
Ndio najua.
Alafu pia napata ile sifa.
Yeah. Wow. Wow. Amazing. Iko sawa kabisa. Sasa Irene, kipindi ambacho wewe unakuwa Uko shule pale St. James Lwanga, nakumbuka ulikuwa unajua utakuja you come to be your own boss.
Actually mimi nilianza biashara nikiwa shule, sasa kuficha. Biashara ni mambo yangu toka shule.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa nauza njugu.
Wow.
Yeah. Nikiwa shule nilikuwa nafanya biashara za njugu pale na mwalimu alikuwa ashani allow nifanye hizo biashara. So nilikuwa naenda weekend nachukua njugu zangu nazifunga. Naenda shuleni on Monday nazidistribute class form 1, form 2. Kuna wenye walikuwa wananiuzia. Mimi just tu ku collect money. Yeah, hiyo ni biashara yangu na katika hiyo biashara nilikuwa najifanyia mambo yangu, najinunulia school uniform. Vitu kama zile ndogo ndogo mimi nilikuwa sisumbui mathangu na hizo. Najifanyia mwenyewe. So hiyo biashara ni passion kutoka kitambo, nimeanza nikiwa shule.
Yeah, sasa mengi nadhani tushaongea, kila tushaongea na sasa cha mwisho kabisa kabla just we call it a day. Wewe kama mwanabiashara, kijana na mzazi pia, kuna mtu pale anakuangalia sana, anakusikiza wewe, anataka kusikia kutoka kwako ushauri wako, unaweza conclude wa kumwambia nini? Kuna mtu ako na idea kama yako hasa, kuna mtu ako na pesa pale. Unajua mimi kwa katika harakati zangu za kuscroll scroll na watu kwa mtandao, mtu anasema "We, niko na kiasi fulani cha pesa, sijui nifanye biashara gani." Unajua watu wengi wakiona kazi kama hii ama biashara kama, wanajua hapa mpaka uwe na millions of money of shillings to start. How does it work?
Cha kwanza kabisa, unajua biashara huanza chini.
Yo.
Hata ukakuwa na milioni ukaweka, ni mpaka uanze mahali chini, lakini ukuwe passion na ile kitu unataka kufanya. Usitake kufungua duka ya nguo sababu mimi nimefungua. Maanake sasa kama hiyo passion ya kuuza nguo kama haiko, huwezi kufanya. Utakuwa tu unaweka, lakini hata kudeal na customer pia utakuwa, yani ile business pia, hiyo passion pia ina matter sana, kitu yenye utapenda kufanya.
Matters. Yeah. Mi Irene, nakushukuru sana kwa muda wako na nafasi yako kunikubalia kuja kufanya na wewe interview. Wewe umekuwa ni wa muhimu sana katika maisha yangu, haswa wakati ambapo ninapotaka ushauri kutoka kwako na kufuata uji ni bwaga yani. Unajua mi sipindishi, mimi naongea tu kweli. Kwa hivyo mimi nakushukuru, Mungu akuzidishie, biashara yako inoge, na panapo majaliwa tutazidi kufanya kazi. Nguo utakuja kununua, tutakupromote.
Nakushukuru pia sana na nashukuru kwa muda wako pia. Nasema tu asante.